Tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo, jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji wanaouza jezi waende pale Sunderland, unauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili. Na hapa nitamalizia la tatu kwa furaha hiyo hiyo. Leo tunazindua nyimbo mpya kwa ajili ya furaha tu hii ya washabiki wafurahie tu. Hatutaki kuzindua nyimbo kwa ajili ya magomvi, tunahamasisha furaha. Wanayanga wanatakiwa wahemkwe, wanayanga wanatakiwa waburudike, wacheze. Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu, na tutawekea pale video ambayo ndo tunailaunch rasmi, na baadaye mtusaidie kuitangaza hii nyimbo kwa sababu inaleta furaha. Hii nyimbo mnakumbuka hata rais wa nchi Mama Samia alizungumza pale Arusha na alimzungumza Marioo. Alisema Marioo hanywi bia lakini kaimba bia tamu. Sasa sisi tukaamba Marioo, mama kasema hivi, sasa wewe toka katika bia tamu nenda katika Yanga tamu. Marioo kwa njoo Marioo. Kwanza weka nyimbo alafu baadaye atasema. Wawekee kwanza wasikilize Yanga tamu. Wacha Yanga tamu hapo. Tunaomba sauti huko watu wanyamaze. Chicharito. La haula wala quwwata illa billah.
Sasa ndugu zangu, hii ni kwa ajili ya washabiki. Mshabiki yote ya Yanga sasa hivi usipate tabu. Wewe nyimbo yako iwe nyumbani, kwenye gari, kwenye bodaboda, Yanga tamu.
Yeah.
Yanga tamu. Marioo sasa ni mwananchi. Na ndio maana mmeona kala vitu vya Yanga.
Yeah.
Na vitu vinapatikana kwenye maduka yetu ya GSM, Max, Anta, Splash, vitu hivi vyote. Marioo, karibu ueleze maudhui ya kutengeneza nyimbo hii.